Ni kwamba tu asante sana Shwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam, asante sana basi. Isa Kishinda kutoka Marekani, Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Basi ndugu yangu Samson Elias Andrea Mpanda Tanzania. Lakini pia vile vile asante sana ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam. Wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia, wadau wote wa pale Singida stendi. Tunasema basi asanteni sana. Nipo mimi hapa bado kuchambua machache ambayo yanaendelea huko duniani ambako watu wameamua basi kumalizana wao kwa wao. Sasa Irani bado ni mwiba, Irani bado ni mwiba na ni mwiba haswa kwa upande wa sera za mataifa ya magharibi Mashariki ya Kati, kwa maana kwamba Irani bado amekuwa ni mwiba, sio mwiba ambao sio wa kawaida, mwiba ubavuni mwa upande wa Marekani. Na ndugu yangu mmoja ananikumbusha kwamba kitu pekee ambacho NATO anakiogopa na kitu pekee ambacho, na ni kweli mimi nimewahi kuzungumza siku moja pia kwamba hakuna kitu ambacho wazungu kinawasumbua sana kama swala la umaskini, na wakiona jambo ambao wanataka kulifanya hata kama lina umuhimu kiasi gani kwao, lakini kama litatia tu umaskini basi hilo jambo wanaweza wakaachana nalo. Lakini pia vile vile ni watu ambao wanapoona kwamba uchumi wao uko mashakani, kwamba yupo mtu anataka kuufanya uchumi wa Ulaya kuwa mashakani, basi pia huwa ni wepesi mno wa kuweza kumdhibiti mtu huyo ili basi asija karibu ama katia kitumbua chao mchanga. Sasa Irani amekuwa ni mwiba ambao kidogo unasumbua. Unakumbuka serikali ya Israeli ilizungumza ikasema kwamba ndege yoyote itakayokatiza kwenye anga vipi na vipi tutalipua. Na pia tumekumbuka pia vile vile kwamba Israeli huyu bado yupo katika mchakato wa kuweza kulipa kisasi kwa serikali ya Irani ambayo ilipiga mashambulizi makombora ya ballistic missiles tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024. Israeli kidogo walichezea kichapo hicho, lakini tumshukuru Mungu kwa mifumo ya ulinzi ya Israeli basi iliweza kupangua pangua, lakini yako makombora ambayo yalipenya na kusababisha madhara madogo. Kusababisha madhara madogo, sababu wako watu pia ambao wameshaaminisha na ujinga huko waliko wameshaambiwa ujinga ujinga kwamba Israeli imechapika makombora 200 mchezo. Makombora 200 ingekuwa yote yametua pale Israeli, unafikiri tungekuwa tunazungumza haya tunaozungumza sasa hivi? Makombora 200 ingetua yote yakalenga target yote ndani ya Israeli, unafikiri tungekuwa tunazungumza haya tunaozungumza hapa? Makombora 200 sio kitu, sio mchezo. Ndio ni makombora mengi after ballistic. Sio makombora ya kawaida, ni mazito. Na ukumbuke tu kwamba Israeli anajipanga kulipa kisasi kwa Irani, na Irani amesema wao wanakisubiri hicho kisasi kwa sababu wako tayari pia kujibu mapigo. Wako tayari kujibu mapigo ya kama Israeli atathubutu kuishambulia Irani, basi Irani wako tayari kujibu mapigo muda wowote, wakati wowote. Nguvu wanayo na jeshi wanayo na uchumi wa kufanya hivyo wanao na sababu ya kufanya hivyo pia wanayo. Hawa Waajemi. Niliwahi kuambia siku moja kwamba serikali ya Irani ndio moja ya serikali ambayo ama taifa la Irani halijawahi kutawaliwa. Ile taifa la Irani haijawahi kutawaliwa. Yani ni nchi ambayo kwa miaka mingi wako vile vile na ni undefeated. Yani maana yake ni kwamba hawajawahi kupigwa na nchi yoyote ile. Kwa mnaonifuatilia mtakumbuka nilitoa sababu kwa nini Irani hakuwahi kupigwa. Bali kwamba ni ndio wako vizuri, walikuwa vizuri miaka hiyo, walikuwa bora sana kwa wakati wao, lakini pia vile ziko sababu kibao ambazo zilifanya maadui washindwe kuingia na kwenda kuiteka Irani kwa miaka hiyo. Nimeshazielezea sababu za kutosha hapa hapa katika channel ya MBM na Mpoki Buya Kamina basi Mwandagasya. Sasa nikumbushe tu kwamba spika wa bunge la Irani amesafiri moja kwa moja kwenye ndege kutoka Irani mpaka Lebanoni. Spika wa bunge wa Irani amesafiri moja kwa moja na ndege kutoka Irani mpaka Lebanoni, ambako kwa Lebanoni wanachezea kichapo kutoka kwa Israeli. Israeli anashambulia Lebanoni kila kukicha, mpaka hivi ninavyozungumza anashambulia sana Lebanoni Israeli na kuua watu wasiokuwa na hatia. Utakumbuka mpaka wafanyakazi wa Umoja wa Kimataifa pia wamejeruhiwa na wengine kuuawa. Huyo ni Israeli. Lakini Tulitegemea labda ndege hiyo ingelipuliwa, tulitegemea labda ndege, lakini pia vile Israel asingeweza kulipua hiyo ndege sababu ni ndege ambayo imebeba mbunge, spika wa bunge la Irani. Angeweza pengine wasinge, maana wale ni viongozi wa kisiasa, huwa sio vizuri sana kuwaua viongozi ambao ni wa kisiasa. Lakini pia tulitegemea labda pengine angelipua ama angefanya hivyo ili kulipa kisasi ama angefanya hivyo ili kupeleka machungu, lakini tumeona ndege ya spika wa bunge la Irani basi wameweza kufika salama huko Beirut ndani ya Lebanoni bila wasiwasi, bila kikwazo chochote kile. Lakini kisasi ni muda, na Israeli alisema kwamba wao wanafanya kisasi, walipanga kulipua vinu vya nyuklia. Marekani akaomba sana kwamba Israeli asithubutu kufanya hivyo na asifanye hivyo kupiga vinu vya nyuklia, sababu nyuklia ni kitu kingine, nyuklia na habari nyingine. Kwa hiyo hicho pia ni moja ya sababu ambayo imepelekea basi Myahudi amekuwa mpole, lakini pia Marekani amemwahidi Myahudi ya kwamba huenda pia akamsapoti vitu kadha wa kadha, huenda akamsapoti vitu kadha wa kadha, kama tu Myahudi basi hata shambulia vinu vya nyuklia ambavyo vipo ndani ya Irani. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba Irani ni nchi ambayo ni nchi ya kwanza duniani. Unajua makombora yake Irani hizo ballistic na hizo supersonic ballistic missiles, makombora yake mengi Irani anayarusha kupitia kwenye magari. Lakini tunaposikia makombora mengi ya supersonic ama ballistic missiles, makombora mengi huwa hurushwa kutokea kwenye ndege. Teknolojia ambayo Marekani anayo, makombora mengi hurushwa kutokea kwenye ndege za kivita ama hurushwa kutokea basi pia upande wa baharini, kwenye meli. Lakini kifupi tu ni kwamba Iran ndio nchi pekee ambayo hutumia urusha makombora yake kutokea ardhini, moja kwa moja na kulenga target ya adui. Kwa hiyo hayo ndio maajabu ya serikali ya Iran kwamba wanaweza wakashambulia nchi kutokea ardhini, tofauti na mataifa mengi. Unaona Uingereza au Ulaya kwa ujumla, pia na hata Urusi mwenyewe pia na Marekani bado wao wanatumia ndege kupiga hayo makombora ambayo ni super sonic ballistic missiles ama weapons. Kwa hiyo huu ni uwezo mkubwa na ni uwezo wa ajabu ambao taifa la Iran wana, lakini pia waogopi kabisa, sababu kumbuka pia na meli zote za Mashariki ya Kati, meli zote za Marekani zinaweza zikashambuliwa zikapigwa nayo makombora, na makombora hayo ni mazito, ni mazito sio kidogo, na madhara yake ni makubwa, mpaka uwe na mfumo wa ulinzi ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo hawaogopi. Kwa hiyo Iran ni mwiba, ni mwiba basi kwa upande wa Marekani. Na itakumbukwa pia kwamba Mashariki ya Kati bado vita vinaendelea, na Israeli yeye amekuwa akisapotiwa ama kuungwa mkono na serikali ya Marekani. Lakini miaka ya nyuma kidogo, mwaka 1990, kama inakumbukwa vizuri, Iraq aliwahi kuishambulia Israeli sana mwaka 1990, sana sana, miaka 80 mpaka 90 sana. Uhusiano wa Iraq na Israeli ulikuwa ni mbaya sana, mashambulizi kila kukicha. Na kusomea kidogo hapo historia, alafu utakuja kujua tu kwamba kwa nini leo hii Irani imekuja ikafutwa. Irani ikafutwa kabisa Irani. Irani na makombora ambayo alitumia Irani mwaka 1990 aliyapata kutoka Urusi, akayatumia kuishambulia Israeli. Sasa hivi tunavyozungumza, Vladimir Putin amesema kwamba yeye atawapatia maadui wa magharibi makombora. Na hivi tunavyozungumza, manake Marekani anaisaidia Irani katika vita vyake dhidi ya serikali ya Israeli. Mambo jinsi yalivyo magumu, mambo jinsi yalivyo hayaendi. Sasa kikubwa tu niseme wazi kabisa kwamba bado mambo ni mpekeche mpekeche, na watu bado wameamua kumalizana na Mashariki ya Kati kwa moto. Ni kwa moto kweli kweli. Mashariki ya Kati ni kwa moto kweli kweli. Israeli anavimba, Irani pia anavimba. Makundi yameizunguka Israeli kwa lengo la kuifuta. Ndio maana Israeli mwenyewe pia amejipanga kwamba hayuko tayari kufutwa, sababu kumbuka wanasema kwamba yule ni mvamiji. Wanavyomchukulia Myahudi ni kama ni mvamiji, kwamba Myahudi yeye ni mvamiji. Kwa hiyo kama ni mvamiji anatakiwa aondolewe, afukuzwe, apigwe, asikae pale kwa amani. Na Myahudi naye amesema basi mimi ni mvamiji, nitabaki hapa hapa, nitapambana hapa hapa mpaka kieleweke. Mambo ni magumu Gaza, mambo ni magumu Huko Lebanoni. Mambo ni magumu pia upande wa Syria, maana Israeli pia anapiga kote kote. Piga 0762155025, piga 0762 155025 WhatsApp tu ni kuunganishe na kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia kwa kujifunza mengi usiyoyajua ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Taarifa na maarifa huko ndiko ziliko. Sasa kifupi tu ni kwamba nikusomee kitu kimoja, kwa nini walikuja wakaichabanga na kuichafua kabisa Iran, Iraq miaka hiyo. Iraq pia ilikuwa ni msumbufu sana kwa Israeli. Misri, huyu Misri wa leo, huyu Misri alikuwa ni msumbufu mno kwa Israeli. Misri unaona msumbufu mno. Misri leo imegeuka kuwa ni taifa la kibaraka ambao wanaishi kwa kudra za Marekani, wanaishi kwa msaada kutoka Marekani. Kumbuka taifa ambalo linaongoza kwa kupata msaada duniani Mashariki ya Kati ni Marekani. Taifa ambalo linaongoza kwa kupata msaada basi duniani upande wa Afrika ni Misri, baada hapo inafuata Kenya. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni magumu na ni mazito, lakini miaka hiyo ya 90 kama utakumbuka nikikusomea hapa uangalie miaka 90 kilichotokea. Mwaka 1991 Iraki ilirusha makombora hatari zaidi 42 aina ya Scud dhidi ya Israeli. 1991 Iraki hiyo ilipiga makombora hatari zaidi kuishambulia Israeli. Makombora hatari 42 aina ya Scuds dhidi ya Israeli. Scuds alikuwa ni makombora hatari sana ya Kirusi. Alikuwa ni maarufu dunia nzima, hata watoto wadogo waliyajua makombora ya Scuds. Na lakini pia tarehe 17 mwezi Januari mwaka 1991 Iraki ilianzisha kampeni ya makombora dhidi ya Israeli tena. Umeona? Lakini mwezi mmoja baadaye Iraki ilirusha makombora 42 ya Scuds kulenga maeneo ya Israeli haswa katika mji wa Tel Aviv na Haifa. Wakati nchi nyingine zenye Waislamu wengi zilikuwa zikichangia kikamilifu muungano wa kijeshi kuisupport serikali ya Iraq. Hata hivyo Israeli ilishawishiwa na Jordan na Marekani, sababu baada ya Iraki kushambulia sana Israeli, kuipiga sana Israeli 1991, Israeli anataka kulipa kisasi. Anataka kulipa kisasi. Hata hivyo Israeli ilishawishiwa sana na Jordan na Marekani kuto kulipa kisasi. Mfalme wa Jordan Hussein bin Talal alimshawishi waziri mkuu wa Israeli Yitzhak Shamir kuzingatia uthabiti wa Jordan na kutokiuka anga la Jordan. Pia utawala wa rais wa George Bush ulishawishi Israeli kutolipiza kisasi kwa ahadi ya kuiongezea Israeli mifumo ya ulinzi wa anga kwa madhumuni ya kukabiliana kikamilifu na mashambulizi ya Iraq.